Asante, naomba tukae. Asante, naomba tukae. Wajumbe maalum, wajumbe waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, kwa niaba ya uongozi wa chama napenda kuwakaribisha sana katika kikao chetu hiki maalum, kikao ambacho kinakwenda kujadili ajenda muhimu sana kwa mustakabali wa taifa letu kwa misingi ya kisiasa, kijamii na hata kiusalama. Kama ambavyo katibu mkuu amezungumza, kikao chetu tutakigawa katika awamu tatu. Awamu ya kwanza ikiwa ni ufunguzi ambao nitaukamilisha hivi punde. Kisha awamu ya pili tutatoa fursa kwa wanahabari na wageni wetu wengine pamoja na wajumbe wengine wa kamati kuu ambao pengine hawajabahatika kuona picha za matukio ya yale yaliyojiri katika mkoa wa Iringa ambako tulimpoteza mwanahabari ndugu yetu Daudi Mwangosi. Kisha baada ya hapo tutapenda kupokea maswali mawili au matatu kutoka kwa waandishi wa habari. Kisha tutawaomba wakaiandikie dunia taarifa hizo, na tutakuwa tumefunga awamu ya pili ya mkutano wetu wa kamati kuu. Sehemu ya tatu ya kamati, operation maalum ya chama, operation ya Movement for Change ambayo ilikuwa inaendelea katika mkoa wa Iringa. Kufuatia kifo cha mwanahabari Daudi Mwangosi na matukio mengine kadhaa yaliyojitokeza baada ya msiba ule, tulilazimika kusitisha operation ile na kuiomba timu yetu ya viongozi na wasaidizi wao irejee Dar es Salaam, kisha tuzungumze katika kikao cha kamati kuu, tujadili mustakabali wa operation zetu na tufanye maamuzi pengine laini au magumu kwa faida ya demokrasia ya taifa letu. Ndugu wanahabari, leo ndio siku hiyo ambapo tunakusudia kujadili kwa kina ni nini yaliyojiri. Tutajadili taarifa za polisi za awali kuhusiana na msiba huu. Tutajadili kauli za viongozi wa vyama wa msajili wa vyama vya siasa. Tutajadili kauli za waziri mwenye dhamana kwa maana ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi, na tutajadili mustakabali wa uhuru wa vyombo vya habari pamoja na haki, wajibu na amani ya wanahabari kama kundi muhimu katika jamii ambalo halistahili kufungamana na siasa ya upande wowote. Kwa hiyo, kwa niaba ya wenzangu katika uongozi wa chama natoa pole sana kwa wanahabari wote kwa msiba mkubwa na wa kudhalilisha ambao ulimkuta waandishi mwenzenu, na tunawaomba kwa faida ya taifa hili hatua ile isiwe mwanzo wa kufifisha nguvu za vyombo vya habari, ila ikawaimarishe wanahabari, mkijua kwamba mna dhamana kubwa kwa maisha ya Tanzania na ni sahihi kwamba maisha yenu yako hatarini, hasa pale serikali yetu inapokuwa haichukui hatua za makusudi na hatua za haraka.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete, wote tunajua ana sifa kubwa ya kuwa mshiriki mkubwa wa misiba. Ni mwepesi kuhudhuria misiba, ni mwepesi kutoa pole za misiba, na ni mwepesi kushiriki kwa njia zote masuala ya misiba. Tunasikitika kama chama kwamba katika msiba huu wa wanahabari uliotokea katika mazingira ya kutatanisha, na yeye akiwa amiri jeshi mkuu, mkuu wa serikali, mkuu wa nchi, ambayo majeshi yote yanawajibika kwake, ameweza kuona tukio kubwa kama hili limetokea, limegusa hisia za Watanzania na raia wengi, limegusa hisia za wanadiplomasia, limegusa hisia za wanaharakati ndani na nje ya nchi, limegusa hisia ya vyombo vya habari vya kimataifa kama Al Jazeera, CNN na BBC, lakini rais hajathubutu kutoa kauli hata moja. Rais yuko Kampala anasuluhisha mgogoro wa Kongo. Ni sahihi afanye hivyo, lakini ni vema tunaposuluhisha migogoro ya nchi nyingine tujue vile vile tuna wajibu wa kusuluhisha migogoro ndani ya jamii yetu. Ndugu wanahabari na wajumbe wa kamati kuu, siku za karibuni nchi yetu imekumbwa na migogoro ya aina nyingi. Kumekuwa na mgogoro mkubwa ndani ya chama tawala ambako magamba yanayokusudiwa kuvuliwa hayavuliwi, na sasa magamba yanapokwama, juhudi za chama tawala zinahamia katika kudhibiti wale wanaojaribu kuwalazimisha kuyavua magamba yale. Kuna mgogoro mkubwa wa makundi muhimu ya kihuduma za kijamii katika nchi. Tuna taifa ambalo tuna uhaba mkubwa wa madaktari, lakini tunakuwa radhi kuwafukuza madaktari badala ya kutafuta njia ya kumaliza tatizo la madaktari na serikali yao. Tuna kundi kubwa la walimu ambalo wote tunajua lilivyokuwa muhimu katika mustakabali wa elimu ya taifa letu, lakini serikali bado inashindwa kusuluhisha mgogoro huu na walimu. Tunazitumia mahakama zetu kwenda kusimamisha na kupoka haki ya kundi kubwa sana ya walimu ambao tunajua bila wao kuridhika, ukuaji wa taaluma na maanake ukuaji wa elimu katika taifa yetu utakuwa na mgogoro mkubwa. Tuna mgogoro mkubwa wa uhuru wa vyombo vya habari na sheria inayosimamia uhuru wa vyombo vya habari, ambapo tunaona serikali kwa makusudi kabisa kabisa imelifungia gazeti la Mwana Halisi bila maelezo ya kina na kwa muda usiojulikana. Huu ni mwendelezo wa kudhibiti vyombo vya habari kutoa habari zake kwa uhuru, jambo ambalo ni muhimu sana kwa mustakabali wa taifa letu. Tumeona kuna mgogoro mkubwa ambapo vyombo vya dola sasa, wakiwemo usalama wa taifa, wametuhumiwa kushiriki moja kwa moja katika kutesa wanataaluma kama alivyofanywa Dr. Ulimboka. Leo ni Ulimboka, kesho watakuwa wengine wengi, na yote hii ni kuzima kasi ya watu kudai haki katika taifa lao. Sasa ndugu zangu wanahabari, tumeingia katika mgogoro mpya kama taifa, mgogoro ambao raia hatuliamini jeshi la polisi, jeshi lenye dhamana kubwa ya kulinda raia na mali zao, jeshi ambalo ndio kimbilio la kila mmoja anayedai haki, linakuwa sasa leo ni jeshi la kuogopwa na kila. Na tunaona kwa makusudi kabisa jeshi lenyewe, taasisi nyingine za kiserikali kama msajili wa vyama vya siasa, wanakazana kila njia itumike kufunika ukweli ambao umefanywa kwa misingi ya kiovu sana na jeshi letu la polisi. Mgogoro huu na jeshi la polisi umehamishiwa sasa kuwa mgogoro wa polisi na CHADEMA. Mbali ya kuwa mgogoro wa polisi na raia, vile vile unakusudia kwa nguvu zote na kwa gharama yoyote kuzima vuguvugu la mabadiliko Linalosimamiwa na CHADEMA, na tuna taarifa za kina za undani kwamba viongozi wengine wa serikali ambao hawajajitokeza hadharani wamekuwa wanafanya. Sina azimio nililoliandaa kama mwenyekiti. Maazimio ya nini tunafanya na tunakwenda wapi yatatolewa baada ya kikao hiki cha kamati kuu. Lakini ambalo ni dhahiri na ambalo lina mamlaka ya kulizungumza katika hatua ya sasa ni kwamba mkakati wowote wa kuzuia CHADEMA isiendeleze vuguvugu lake la mabadiliko hautafanikiwa. Na katika hatua ya sasa, kwa mamlaka niliyokuwa nayo ndani ya chama, napenda kumwambia Mheshimiwa Tendwa, tunaipenda sana nchi yetu. Tunathamini amani ya nchi kuliko Tendwa anavyojua. Tuna uwezo wa kutafakari mustakabali wa taifa hili kuliko uwezo wa Tendwa. Tendwa asitishie chama chochote kukifutia usajili, aanze na Chama cha Mapinduzi. Na tunamwambia Tendwa kauli zake zinahatarisha usalama wa taifa. CHADEMA sio chama cha mfukoni. CHADEMA ni chama kinachoaminiwa na Watanzania kwa mamilioni. Anapofikiri yeye ana mamlaka ya kuifuta CHADEMA ama chama kingine, acheze na vyama vingine, lakini asicheze na CHADEMA. CHADEMA is a way of life. Tunaipenda nchi yetu, hatupendi Tendwa atuingize kwenye matatizo. Msajili wa vyama vya siasa na sheria mbovu zilizotungwa kudhibiti vyama zisitumike kuvuruga amani ya taifa hili. Tendwa asilewe madaraka ya kuwa msajili wa vyama kwa kuwa kiranja wa Chama cha Mapinduzi. Tunataka tutengeneze ushindani wa kisiasa uliokuwa wa haki kwa faida na mustakabali mwema wa taifa letu. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari na wajumbe wa kamati kuu, bila kujali tutaingizwa kwenye matatizo kiasi gani, operation za M4C zitaendelea kama kawaida nchi nzima, sambamba na hatua ambazo baada ya kikao hiki tutakuwa tumekubaliana na viongozi wenzangu tuzichukue ili kuhakikisha kwamba amani inapatikana, lakini haki ya kusema vile vile inapatikana na haki ya kusikilizwa inapatikana. Wizi umeendelea katika taifa na wizi umekuwa ni chanzo cha kutengeneza mustakabali usio mwema kwa taifa letu. Ufisadi umeendelea, kumekuwa hakuna mpango wowote madhubuti wa kudhibiti uchumi wa nchi hii. Mfumuko wa bei umeendelea kuwatesa Watanzania. Maisha ya Watanzania walio wengi yameendelea kuwa magumu. Sasa wenzetu hawa wanasahau kwamba mambo haya ndio ambayo yanajenga chuki na utayari wa wananchi kuwaondoa katika madaraka. Sasa wanajaribu kutumia jeshi la polisi, usalama wa taifa na vyombo vingine kadha wa kadha vya dola ili kuhakikishia wao wana usalama katika utawala wao. CHADEMA tutakwenda kupambana kwa kuwashawishi wananchi. Tutakwenda kuendelea kuwaunganisha Watanzania wote bila kujali propaganda zinazofanywa na polisi, usalama wa taifa, vyombo vya habari vya serikali. Tutaendelea kuwaunganisha Watanzania kwa sababu bila kuiondoa CCM nchi yetu inakwenda kuingia kwenye machafuko mwaka 2015.